ACT Wazalendo! Asante mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama bara na Zanzibar, viongozi wote, habari za mchana. Mimi nitakuwa na machache sana kama katibu mkuu alivyosema, dakika 3, na nitazitumia hizo, siongezi hata sekunde. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana Kigoma. Kwa niaba ya ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo, leo hii chama chetu kinatimiza miaka 10. Kwetu sisi vijana, miaka 10 hii ina maana gani? Miaka 10 hii ina maana ndani ya chama chetu ngome ya vijana tumekuwa mstari wa mbele kuwa sauti yenu, kuwasemea, kuwapigania, na tutaendelea hivyo. Lakini tunaamini kwamba bado changamoto zipo. 57% ya nguvu kazi ya watu Tanzania ni vijana. Lakini vijana ndio kundi ambalo limesahaulika Tanzania. Changamoto ya ajira kwa vijana imekuwa kubwa sana. CCM hawajali, wanawaambia vijana mkajiajiri bila kuwepo mazingira ya wezeshi ya vijana kujiajiri. Wanazungumza utolewaji wa mikopo. Chama chetu tulipiga kelele na tukazungumza, tukasema 10% halmashauri ni mikopo ambayo inatolewa kibaguzi, ni mikopo ambayo inaibwa kila mwaka. Ripoti ya CAG inazungumza. Serikali ya Samia iliondoa, imerejesha tena, waendelee kuiba. Sisi tumekuwa ni chama cha kutoa njia mbadala, namna gani fedha hizo zinaweza zikafika kwa vijana wote Tanzania. Na tumekuwa tukisema kwamba fedha ambazo vijana wanapata ziingize kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, vijana wasajiliwe huko kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, vijana watapata mikopo huko kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, vijana watapata pensheni huko kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, vijana watapata mikopo. CCM hawajui kwa sababu hawana maarifa.